Mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika kwenye mbio za mita 100 kwa wanaume Ferdinand Omanyala na nahodha wa Malkia Strikers Triza Atuka watabeba bendera ya taifa kwenye sherehe za michezo ya Olympic mwaka huu mjini Paris nchini Ufaransa. Omanyala amesema ni jambo la kujivunia kuibeba bendera ya taifa kwenye michezo hiyo huku akishiriki michezo hiyo kwa mara ya pili tangu mwaka 2020 mjini Tokyo. Michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka huu itaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.
Omanyala ambaye amekuwa na msururu wa matokeo bora hivi karibuni amesema kuwa atajituma vilivyo ili kuhakikisha kuwa amepeperusha bendera ya Kenya ipasavyo.
It's a great, great platform, and millions of people are going to watch the Olympics. So me being them seeing me before I come and compete is a privilege, and thanks to NOC and the people who came and put their minds behind this. I really appreciate that.
Mwanariadha huyo aliyeaga michezo ya Olimpiki mwaka 2020 jijini Tokyo katika nusu fainali amesisitiza kuwa anatarajia kufanya vyema kwenye michezo hiyo mwaka huu.
Me being the flag bearer, I pray that God might uses me and uses that flag as a representation of who we are and uses me as a vessel to bring blessings to the country.
Omanyala bado angali mjini Miramas akiendelea na mazoezi. Wakati huo huo, timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa wavu almaarufu Malkia Strikers imewasili kwenye kambi ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa, wakisubiri mechi yao ya kwanza itakayochezwa Jumamosi hii.
For the team and for me personally, it's just a moment of realization that, yeah, we are here and now it's the time to do what we've been longing for, what we've been working for. And as the long journey it has been, it's like, yeah, the moment is here now. Let's do this, guys. So it's really big, it's really big.
Nahodha wa kikosi hicho Triza Atuka ametaja kuwa wananuia kuandikisha matokeo bora kwenye makala ya mwaka huu ya michezo ya Olimpiki.